Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa na mizani popote mlipo. Taarifa tulionayo ni pamoja na waziri mkuu wa Israel Nduli Benjamin Netanyahu asimamishwa kizimbani katika kesi ya ufisadi, ukosefu wa uaminifu na kupokea rushwa. Kadhalika, mkuu wa majeshi wa Iran Meja Salami amesema Iran inafuatilia kwa nguvu zote kuiangusha Israel na kwamba nguvu zake, yani nguvu za majeshi ya Iran haziathiriwi kwa namna yoyote ile na kuanguka kwa serikali ya Bashar al-Assad. Karibuni katika taarifa hizo. Waziri Mkuu wa Israel Nduli Benjamin Netanyahu amepandishwa kizimbani jana siku ya Jumanne Desemba 10 na kutoa ushahidi kwa mara ya kwanza katika kesi yake ya muda mrefu inayohusiana na ufisadi na kutokuwa na uaminifu. Pichani, Netanyahu anaonekana akiwa katika mahakama kujibu mashtaka ya ufisadi, rushwa na kutokuwa na uaminifu, hatua ambayo ni fedheha kubwa na aibu ambayo amejaribu kufanya ujanja kwa kuikwepa kwa muda mrefu, lakini wakati umewadia. Waandamanaji wanaompinga na wanaomuunga mkono Netanyahu wanaonekana kukusanyika nje ya mahakama ya mjini Tel Aviv jana, wakati mzayuni huyo katili akisimamishwa kizimbani kujibu tuhuma za ufisadi. Waziri Mkuu wa Israel Nduli Benjamin Netanyahu amesimamishwa kizimbani kuhusiana na kesi ya muda mrefu ya madai ya ufisadi, lakini pia makosa mengine yanamkabili yanahusu kuanzisha tamasha la wiki nzima, jambo ambalo lilichukuliwa kama hatua ya kuchochea hisia za watu kwa lengo la kufunika masaibu ya kisheria yanayomkabili. Yote hayo yanajiri wakati ambapo Netanyahu anakabiliwa pia na hati ya kimataifa ya kukamatwa kwake kwa makosa ya uhalifu wa kivita, na wakati huo huo mashambulizi ya jeshi la Israel yakiwa yanaendelea katika ukanda wa Gaza katika kampeni yake ya kukifuta kizazi cha Falastini. Waziri Mkuu Netanyahu amejaribu mara kwa mara kuchelewesha kufikishwa kwake mahakamani. Ni mara ya kwanza kwa waziri mkuu wa Israel kusimamishwa kizimbani akikabiliwa na makosa ya jinai. Ni hatua ya kufedhehesha kwa kiongozi ambaye mara zote amekuwa akiweka taswira ya kuwa yeye ni mwanasiasa makini, mahiri na kiongozi wa kuheshimika. Netanyahu anatarajiwa kujibu mahakamani mashtaka ya udanganyifu, kuvunja uaminifu, kupokea rushwa katika kesi tatu tofauti zinazomkabili. Anatuhumiwa kwa kupokea maelfu ya dola za Kimarekani, sigara na mvinyo ya bei ghali aina ya champagne kutoka kwa bilionea mmoja mtayarishaji wa filamu za Hollywood kwa makubaliano kwamba Netanyahu angelimsaidia katika mambo ya kibinafsi na ya kibiashara. Si hayo tu, waziri mkuu wa Israeli Nduli Netanyahu anakabiliwa pia na mashtaka yanayohusiana na kuendeleza udhibiti unaowanufaisha mabwanyenye wa vyombo vya habari kwa makubaliano kwamba magwiji hao watampa Netanyahu nafasi ya juu kwenye vyombo vya habari pamoja na familia yake. Netanyahu aliyekuwa na umri wa miaka 75 anakanusha kufanya makosa akisema mashtaka hayo ni njama za kumchafua kisiasa inayoendeshwa na vyombo vya habari vinavyompinga na pia mfumo wa kisheria wenye upendeleo unaolenga kuupindua utawala wake uliodumu kwa muda mrefu. Hatua ya kiongozi huyo kusimama kizimbani kutoa ushahidi inafanywa baada ya Netanyahu na familia yake kukabiliwa kwa miaka mingi na kashfa hizo. Umati wa watu ulikusanyika nje ya mahakama mjini Tel Aviv wakati wafuasi wake na wale wanaompinga Netanyahu wakiwemo wanafamilia wa mateka wanaoshikiliwa katika ukanda wa Gaza. Waziri wa usalama wa Israel Itamar Ben-Gvir ni miongoni mwa waandamanaji wanaomuunga mkono Benjamin Netanyahu. Mashtaka dhidi ya Netanyahu yamezusha mgawanyiko mkubwa nchini Israel, huku waandamanaji wakimtaka ajiuzulu na baadhi ya washirika wake wa zamani wa kisiasa wakikataa kuhudumu kwenye serikali yake kiongozi huyo wa Israel, na kusababisha mzozo wa kisiasa ambao ndio chanzo cha kufanyika chaguzi tano nchini Israel katika muda wa chini ya miaka 4 kuanzia mwaka 2019. Benjamin Netanyahu ndiye waziri mkuu aliyehudumu kwa muda mrefu zaidi katika historia ya Israel akiwa ameshika wadhifa huo kuanzia mwaka 1996 hadi 1999, kisha mwaka 2009 hadi mwaka 2021 na kuanzia Novemba 22 na kuendelea hadi hivi sasa.
Wakati hayo yakijiri, Israeli imekanusha siku ya Jumanne Desemba 10 kuwa wanajeshi wake wameingia katika ardhi ya Syria na kusonga mbali zaidi ya eneo la ulinzi wa eneo linalokaliwa na Israeli la milima ya Golan. Hii ni baada ya vyanzo vya Syria kusema uvamizi wa Israeli umeingia hadi umbali wa kilomita 25 kutoka mji mkuu wa Damascus. Baada ya utawala wa miongo mitano wa Assad kuangushwa Jumapili, askari wa Israeli waliingia katika eneo lisilo la wanajeshi ndani ya Syria lililowekwa kufuatilia vita vya mwaka 1973. Israeli inasema uvamizi huo ni hatua ya muda kuhakikisha usalama wa mpakani. Luteni Kanali Nadav Shoshani, msemaji wa jeshi la Israeli, amesema askari walibaki katika eneo la ulinzi na maeneo mengine machache yaliyoko karibu, lakini akakanusha kuwa walijaribu kuingia ndani kabisa ya Syria mbali na eneo hilo la milima ya Golan. Taarifa nyingine ni kutoka Iran ambapo kamanda mkuu wa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC amesema Iran inafuatilia kwa nguvu zote kuangusha utawala wa Kizayuni unaokalia ardhi ya Falastini kwa mabavu, na akasisitiza kuwa vikosi vya ulinzi vya Iran vimeyaweka kwenye nukta ya kuyalenga shabaha maslahi ya kistratejia na muhimu ya maadui katika eneo la magharibi mwa Asia. Meja Jenerali Hussein Salami ameyasema hayo Jumanne jana alipohudhuria kikao cha faragha cha bunge la Iran, yani Majlisi ya Ushauri ya Kiislamu, na kujadili hali ya Syria baada ya wanamgambo wanaoongozwa na kundi la Hay'atu Tahriru Sham HTS kuteka mji mkuu wa nchi hiyo Damascus na kutangaza mwisho wa utawala wa miaka 24 wa Rais Bashar al-Assad. Akitoa taarifa kwa waandishi habari baada ya kikao hicho, msemaji wa kamati ya usalama wa taifa na sera za nje wa bunge la Iran Ibrahim Razai ameeleza kwamba mkuu wa IRGC alitoa uchambuzi wa kina wa hali ilivyo katika eneo la Asia Magharibi na akasema mduara wa nguvu zetu na ushawishi wetu haujafifia na uwezo wetu wa kijeshi haujapata tatizo hata kidogo. Kwa mujibu wa Razai, Meja Jenerali Salami aidha amesisitiza kuwa majaribio yanayolenga kuangusha utawala wa Kizayuni yangali yana nguvu kubwa katika ajenda ya Jamhuri ya Kiislamu, na akasifu nafasi ya mchango mkubwa wa kamanda mkuu wa Iran ya kupambana na ugaidi Luteni Jenerali Qasim Suleiman katika kulitokomeza kundi la kigaidi la kitakfiri la Daesh. Kamanda mkuu wa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu amesisitiza pia kwamba harakati za vikosi vinavyounda mhimili wa mukawama vimefikia kiwango cha kujitegemea katika utengenezaji na uundaji wa aina mbalimbali za zana za kivita na zana za kijeshi. Wakati huo huo, Wizara ya Mashauri ya Kigeni ya Iran imesisitiza kuwa kuainishwa hatima na kufanya maamuzi kuhusu mustakabali wa Syria ni jukumu la pekee la wananchi wa nchi hiyo bila ya uingiliaji haribifu wala kulazimishwa na mataifa ya kigeni. Kwa mujibu wa idara kuu ya habari na masuala ya usemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje, Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran imetoa taarifa kuhusiana na matukio ya hivi karibuni ya Syria, ambapo huku ikikumbusha msimamo wa msingi wa Iran wa kuheshimu umoja, mamlaka ya kitaifa na utimilifu wa ardhi ya Syria, imeeleza kuwa kufikiwa jambo hilo kunahitaji kuhitimishwa haraka mapigano ya kijeshi, kuzuia vitendo vya kigaidi na kuanza kwa mazungumzo ya kitaifa kwa kushirikishwa matabaka yote ya jamii ya Syria ili kuunda serikali jumuishi ambayo itakuwa na wawakilishi wa watu wote wa Syria. Sehemu nyingine ya taarifa hiyo imeeleza kuwa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran inaunga mkono taratibu za kimataifa zinazoegemezwa kwenye azimio nambari 2254 la Umoja wa Mataifa na kufuata mchakato wa kisiasa nchini Syria kama ilivyokuwa hapo awali, na inaendelea kushirikiana kiujenzi na Umoja wa Mataifa katika suala hilo. Haya ndiyo yaliyojiri jana siku ya Jumanne huko Tel Aviv, ambapo waziri kiburi, jeuri na katili kuliko wote Benjamin Netanyahu amefikishwa mbele ya mahakama kujibu mashtaka ya ufisadi ikiwemo kutokuwa na uaminifu, kupokea rushwa ya dola 200,000 na chupa moja la pombe na mambo mengine ambayo yanahusiana na kutokuwa na uaminifu katika shughuli za kiserikali. Hii ni hatua mojawapo katika kufifia nyota na utukufu aliojipa Benjamin Netanyahu, muuaji wa maelfu ya watu aliyetapakaa mwili mzima damu za Wafalastini wasiokuwa na hatia yote. Lakini vipi itakuwa masala ya rushwa? Endapo Netanyahu atapatikana kuwa na hatia, atakuwa na kifungo cha muda wa miaka 10 jela ama atatozwa fine kwa kosa hilo. Lakini kosa la ukosefu wa uaminifu adhabu yake ni miaka 3 jela.
Lakini pia vile vile sheria za Israel hazimlazimishi Netanyahu kujiuzulu nafasi ya waziri mkuu kwa sababu ya mashtaka au kwa kupatikana na hatia, na inawezekana akaendelea kuwa katika kiti hata kama kutakuwa amekata rufaa na muda wa waziri mkuu wake haujafika, isipokuwa kwa shinikizo kutoka kwa vyama vinavyomuunga mkono au kwa raia wa kawaida. Tumuombe Mwenyezi Mungu ajalie kiumbe huyu ni kiumbe wake, yeye ndio aliyemuumba, ajalie kuanguka kwake kuwe kwepesi na kwa rahisi na kuje kwa haraka, ili salama iweze kupatikana kwa watu waliouliwa huko Falastini. Suratul Fil, Surati Tabat Yada, yani Surati Lahab, ni miongoni mwa sura muhimu endapo Waislamu tutakazana kuomba kwa ajili ya maadui wa Falastini na maadui wa Uislamu, na haswatan Netanyahu akielekezwa Suratul Fil na Lahabi, inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu itafika siku yake, nguvu zake zitakufa na salama kwa ajili ya Wafalastini wasiokuwa na hatia itapatikana. Tusisahau usiku na mchana kuendeleza dua. Haya ni miongoni mwa matokeo ya dua tunazoomba kote duniani. Waislamu wanashughulika na jambo hili. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.